Moja mpaka nikaulizwa, hivi kati ya mimi mkeo na Yanga unapenda kipi? Nikamwambia mimi napenda Yanga. Akaambia kama unapenda Yanga subiri. Anaingia ndani anaokota mabegi mwendo. Ana mtoto wangu mmoja naye anakaa Buguruni. Mke wa kwanza kama nilivyokueleza yupo Dodoma. Na yeye unajua uvumilivu na yeye ulimshinda. Unajua unavyoamka asubuhi na shilingi 10,000 alafu Yanga inacheza, mke katika 10,000 unamwachia shilingi 3,000 alafu unaondoka na 7,000. Akaona uzalendo mimi siuwezi bana. Kwa hiyo wewe endelea na Yanga yako, acha nifanyeje mimi nijisepee. Yule mwanamke uvumilivu kamshinda, akalala mbele.
Akakukimbia. Yaani kwa kifupi ni kwamba akakukimbia.
Amenikimbia kutoka, akamwambia wewe endelea na Yanga, wacha mimi niende nyumbani nikaisha. Akaondoka zake Dodoma. Ana kitoto changu huko Kimaki za Zingeli kipo huko. Kimaki za Zingeli kipo huko. Nika huyo mwanamke wa pili. Mwanamke wa kwanza naye hivyo hivyo. Huyo nimemzungumzia mwanamke wa kwanza. Na mwanamke wa kwanza kabisa naye story yake ndio hivyo hivyo. Yanga inacheza na yeye mimi ndio hivyo hivyo. Ikipigwa kazi.